Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri tuliopo hapa ni tuna waandishi wa habari, tuna wafanyakazi wa Mji Mkongwe, tuna na leo sio viongozi. Leo wanaongea na viongozi mara zote karibu. Lakini leo tumeamua tuongee na watendaji wenye wao. Kwa ndani pengine viongozi wamo, lakini wengine sio viongozi. Nafikiri ni sawa eh? Au viongozi watupu nyie? Wa bodaboda nazungumza. Ni ndio nasema leo tunaongea na wa kawaida. Mara nyingi tunaongea na viongozi wenu. Kwa leo message maana yake haipiti kwa kiongozi. Na ndio nilivyoambiwa mnataka msikie nyie wenyewe. Na hii tunatokana na kadhia ya jana ile. Kwanza niwape pole sana na niwapongeze. Unajua haki inapiganiwa eh? Haki inapiganiwa. Kwa hiyo kwanza msije mkasikia da, mbona mkurugenzi tumefanya vile, labda ndio uongozi. Tukiwa kama viongozi, hizo challenge ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sije kuja hapa siku hapa nikakushika alafu ukasema jamaa analipiza. Ni wajibu wenu kama mtu unaona sitendewi haki, muhimu tutaelekezana utaratibu. Pale pakiwa pana shida, utaratibu gani tufuate. Kwa hiyo kikao chetu hichi tutazungumzia vitu kama 10 kwa upana kabisa, ili kila tukiondoka hapa kila mmoja aweze kufahamu nini tunachokifanya na kwa nini tunafanya. Sawa. Kwa hiyo moja ni kujenga uwezo wa kielimu wa kufahamu maana Mji Mkongwe, sheria zetu zikoje na kila kitu. Ukiondoka hapo utakuwa mwalimu kwako mwenyewe na kumfahamisha mwenzako. Kwa moja ni umuhimu wa Mji Mkongwe. Inawezekana wengine na wengi wao ambao wana hizi biashara hawakai Mji Mkongwe. Kwa inawezekana umuhimu wa Mji Mkongwe pia haufahamu. Kwa jambo la mwanzo tufahamu kwamba Mji Mkongwe mipaka yake kwanza, niwaambie mipaka Mji Mkongwe. Mji Mkongwe mipaka yake inaanza Kizingo. Kizingo kule kunakouzwa samaki kule pwani. Ukifuata barabara hii ya majengo ya Mjerumani, ile njia ile ukinyosha mpaka pwani, eneo lote la upande wa kulia ni Mji Mkongwe, kushoto ni manispaa. Hiyo tunaita core zone, yani eneo la msingi. Na kule kwingine sisi tunashughulika, lakini hatutumii nguvu kubwa. Kwenye huu mpaka ndo tunatumia nguvu kubwa kwenye sheria. Kwa hiyo ile barabara unaifuata mpaka msikiti wa Kikwajuni. Imepinda pale, pana njia pale. Kwa hiyo msikiti wa Kikwajuni ni Mji Mkongwe. Upande wa pili sio Mji Mkongwe. Unakuja zako mpaka benki ya FBNME. Unajua benki kuna njia ile unaifuata njia mpaka kuna mtaro CRDB naambiwa sasa hivi. Pana mtaro pale, pana skuli ya Kisiwandui. Kwa hiyo skuli sio Mji Mkongwe, lakini ile bustani pamoja na parking ni Mji Mkongwe. Pana mtaro unapita katikati ya jengo la CCM. Kwenye lile sanamu sio Mji Mkongwe, lakini chini ya sanamu ukija huku ni kwa sehemu mbili. Jengo wenyewe na sanamu yake ni manispaa, uwanja wake uliobakia huku ni, na ndio maana hata taka za pale tunabeba sisi. Ukitoka hapo majengo, maduka mapya yote yaliyojengwa Darajani Soko, yale ule msingi uko nyuma. Kwa ule mtaro mkubwa mnaouona, ule upande wa huku Mji Mkongwe, upande wa huku si Mji Mkongwe. Kwa maana nyingi sio ukivuka mtaro tu sisi hatuwezi kukamata. La ukiwa ndani ya mtaro, maana yake sheria za Mji Mkongwe zitakuwa wanatakiwa uzifuate. Tukitoka hapo unaingia njia ya Suma, ile njia wenyewe ile, mpaka inakuja kugonga Mlandege, mita 50 upande wa kulia na mita 50 upande wa kushoto, ni Mji Mkongwe. Na nitapenda tukitoka hapa waandishi na nyinyi wenyewe muangalie, pana map hapo kubwa tu ndio zinazoonesha michoro ya hiyo mipaka. Na karibuni tukija tutaweka peg kabisa, tutaweka nguzo za zege kwenye eneo lote la Mji Mkongwe, ili ukikaa usije ukasema mimi nilikuwa sijui kwenye ile eneo kama niko Mji Mkongwe. Tutaliwekea demarcation eneo lote la Mji Mkongwe. Kwa hiyo ukitoka hapo unakuja zako sasa, mtaro upo kwenye Darajani Youth League. Youth League ni Mji Mkongwe. Pana mtaro pale ambao unaingiza Amana Bank. Mtaro una kona zake mpaka kwa Baharesa. Kwa Baharesa sio Mji Mkongwe. Uwanja ni Mji Mkongwe. Mmenifahamu hapo? Lile jengo la Baharesa, si pana njia ile? Kwa ile njia ndio mpaka wetu sisi. Kwa hiyo ukikaa kwenye Baharesa mbele ya nyumba yake sisi hatuna shida. Ukikaa upande huu kwenye uwanja, maana yake uko kwenye eneo la Mji Mkongwe. Tumeelewana vizuri hapo?
Alafu unaifuata njia sasa, unakwenda zako mpaka msikiti Mabluu, unauzunguka ule msikiti, ile njia ile. Pale ndio mwisho wa Mji Mkongwe kwa upande wa huko. Ukiingia huko Mji Mkongwe na mpaka visiwa vidogo vidogo vya pote, ile ni eneo liko chini ya sheria ya Mji Mkongwe pamoja na bahari yake. Kwa hiyo hiyo nukta ya mwanzo ya kufahamu mipaka ya Mji Mkongwe, ili unapofanya shughuli zako ujue saizi uko kwenye mamlaka ipi. La pili ni huo umuhimu wa huu mji. Huu mji ni mji kama tunavyojua ni mji wa urithi wa dunia. Ukienda Kibweni tuna urithi Kibweni kule, lakini ni urithi wa Zanzibar tu, sio wa dunia. Hauna masharti ya kisheria. Una sheria ndogo ndogo za, yani sheria zake za ndani, lakini hauna sheria za kimataifa. Mji huu una sheria za kimataifa ambao Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio Zanzibar, eh? Mikataba ya kimataifa inaingiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1972 ambayo tunatakiwa kama nchi wanachama lazima tufuate masharti ya huo mkataba. Na ndio maana mkaona Tanzania nzima hii, Zanzibar ndo peke yake mji ambao unaishi watu, ambao una sheria yake, ina mkurugenzi, ina ofisi, ina kila kitu. Tunao huko Mwanyanya wapi, lakini hakuna wakurugenzi huko. Lakini hapa alikuwa na manispaa, lakini mbali ya manispaa bado pia pana nini? Pana utawala mwingine. Huu utawala upo kwa ajili ya kusimamia sheria za ndani na sheria za kimataifa. Ndio lengo kuu la hapa. Tumeelewana hapo eh? Na zaidi kwamba Mji Mkongwe ndio umekuwa ndo sehemu ya kivutio kikubwa cha utalii. Na hiyo ndio roho sasa hivi ya nchi. Zaidi ya asilimia 30 ya mapato ya nchi hii sasa hivi ni utalii. Na asilimia zaidi ya 80 ya watalii lazima watatembea kwanza Mji Mkongwe kabla waje na sehemu nyingine. Kwa hiyo mji huu hatuulindi tu, kwanza tunalinda sheria za kimataifa ili mji huu usije ukatolewa au ukaingizwa kwenye listi ya miji hatarishi duniani ya kutolewa kwenye mpango wa urithi wa dunia. Kwa maana mtu yote akija hapo ukimuona, aidha mzungu, Mjapani, ana haki sawa ya kuwa asibugudhiwe kwenye mji huu kwa sababu ni mji wa dunia, si urithi wa Zanzibar, ni urithi wa dunia. Hichi kipande ndio kipo Zanzibar tu tunaki, lakini kiko kwenye mikono ya, kama ni mtoto tumempeleka mtoto wetu Ulaya alelewe, ndio maana yake. Tumeelewana hapo jamani eh? Mnapoona majengo Beti la Jaibu, mnaona vitu vingi. Mnaona Darajani Suku yamejengwa majengo ya chini, kwa nini isijengwe ghorofa pale? Ni kwa sababu masharti ya dunia hayaruhusu si pale kujenga ghorofa. Tunaelewana eh? Mtaona skuli darajani, nyie mnaonesha bodaboda darajani, si mliona pale mbele ya skuli palikuwa pana majengo pale kwa mabati kama mlichungulia. Saizi mkaenda hapo tena, tumeyavunja yote kwa sababu masharti ya dunia haitakiwi ile skuli izibwe na kitu chote mbele. Tunaelewana? Kwa hiyo mji huu una umuhimu mkubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunaulinda kwanza kwa sababu ni muhimili wa uchumi, lakini tunaulinda kwa sababu uko kwenye anga za kimataifa ambao sisi kama ni fahari kwetu sisi kuwa na mji kama huu. La pili, sifa yake, tuna maeneo 7 Tanzania ambayo ya ndani ya urithi wa dunia. Zanzibar tuna eneo hili moja ambao ni Mji Mkongwe. Bara wenzetu wanao mlima Kilimanjaro, wana Selous, mkizisikia yote ni urithi wa dunia. Lakini Mji Mkongwe ndio sehemu pekee yake ambayo ni urithi ambao watu wanaishi. Ndio sifa pekee yake. Hii ni sawa na Lamu kwa Kenya, Mombasa. Kwa sababu watu wanaishi, watu wanakuwa nao wana haki zao za kuishi kwa utulivu, wafanye hivi, wasibugudhiwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sheria za kidunia, watu wa mwanzo ambao tunataka tuwasikilize sisi, wa mwanzo ni wakaazi wa Mji Mkongwe, ni wadau muhimu. Wakilalamika hao kwamba sisi tunabugudhiwa kwenye mji, labda huu mna watoto na njia yetu ni chochoro nyembamba sana. Kwa hiyo watoto wanapigwa na mabodaboda panatokea hichi. Kwa hiyo tayari ni complaint ambayo wao wanatakiwa ije kwetu na sisi tuhakikishe kwamba mji una nidhamu kwenye wanaoishi na waendelee kuishi. Kwa hiyo asili yetu tunazungumza yote tunazungumza hapa, na tayari tumeshazungumza na hawa viongozi wenu ambao wao rasmi wamesajiliwa kwamba ni wasimamizi wa vyombo hivi vya moto. Lakini jingine ni tuna sheria sisi. Unapokamatwa, ambacho tunachojaribu kufanya sisi ni kuweza kuhakikisha tunasimamia sheria hii, na ningependa mfahamu vipengele vichache kwenye hii sheria, niwasomee ili tukifanya kosa tujue tumefanya kosa kwenye sheria, kipengele kipi cha sheria, na unapopata ile adhabu ujue kama hii adhabu nimeonewa au nimezidishiwa. Kwa hiyo ningependa nipite kwenye hivyo vipengele. Sheria hii ni jina lake inaitwa Kanuni za Jumla, Sheria ya Mamlaka Mji Mkongwe, Kanuni za Jumla za Uhifadhi wa Uendelezaji Mji Mkongwe za mwaka 2023, za mwaka jana. Kifungu cha 8.1 kinahusu maeneo ya wazi. Yaani eneo lote ukiacha jengo, maana yake maeneo yote mengine ni ya wazi. Utakapokuwa popote wewe, kama humo ndani ya jengo, maana yake upo kwenye maeneo ya wazi. Kwa hiyo sheria hii tukihitaji ujue kama uko popote nje, popote kwa bustani, kwenye barabara, maana yake upo eneo la wazi. Sheria inasema maeneo yote ya wazi ndani ya eneo la Mji Mkongwe yatamilikiwa na kudhibitiwa na mamlaka ya Mji Mkongwe. Kwa hiyo usikae pahali huko mtu alikuja hapa sijui mahakamani pale nje sijui kama wewe unafahamu mahakama yao ni lile jengo. Eneo la nje mahakama kitaka kulitumia lazima tuombe sisi, tunataka eneo hili labda kwa parking, kwa jambo fulani, sisi tumwambie tumeridhia hilo eneo. Tumeelewana jamani eh? Haya maeneo muhimu sasa muyasikilize sana. Kwa hiyo eneo lolote la wazi ukalitumia, maana yake ujue umetumia eneo ambalo liko chini ya usimamizi wa Mji Mkongwe. Kipengele cha pili kinasema mtu hatatumia eneo la wazi ndani ya eneo la Mji Mkongwe bila kuwa na ruhusa kutoka kwa mamlaka. Kuna watu watakuja atakwambia nani ya Brazi. Brazi hana mamlaka ya kukwambia ukae pahali. Mamlaka ya kutumia eneo la wazi. Ukisema tuna kijiwe, maana yake ni eneo la wazi. Umeamua kuweka boda boda. Ili wewe uwe salama, maana yake lazima ruksa hiyo itoke wapi? Mamlaka, si Brazi, si manispaa. Ilipokuwa manispaa pia ilikuwa hayo mamlaka hayo ya kusema utaweka. Yeye alikuwa na mamlaka ya kukuchaji ukishakuweka. Lakini sio kuweka. Si ndio tunaogawa haya maeneo kwamba hapa pawe bustani, hapa pawe hivi. Na ndio maana Serena tuligawa lile eneo la Serena katika la bustani, tukaweka nini taxi, mnaziona pale juu. Sisi ndio tuliosema hapa tutaondoa bustani kidogo tuweke taxi. Ni maamuzi yetu kama mamlaka. Kuna sehemu jamaa wanachora mapicha pale Serena na nani Pakayati na Tembo Hotel, ni eneo la wazi, lakini tumeamua kuwaeka wakae pale. Lakini hakuna mtu mwenye kuweza kuweka eneo la wazi kwa mujibu wa sheria isipokuwa lazima apite mamlaka ya Mji Mkongwe. Kwa hiyo wale wote ambao nani ya Brazi kakupa permit ya kuendesha chombo lakini sio ya kukaa sehemu, mamlaka hiyo hana. Kwa hiyo inawezekana wengine na huwa nawasikia mimi na Brazi hivyo, mimi Brazi haijakupa hiyo mamlaka. Brazi ilikwambia endesha chombo, tunakutambua basi. Ili wewe upate ruksa ya kuweka sehemu, kuweka. Brazi kwamba endesha, mimi niko kwenye kuweka chombo, kwamba hapa usiweke. Kifungu cha 3 cha 8 kinasema mtu yoyote ambaye atatumia eneo la wazi bila kupata ruksa kutoka mamlaka ametenda kosa, na akitiwa hatiani atalipa faini isiyopungua shilingi milioni 1. Hakuna mtu ambaye aliwahi kuchukua milioni 1 hapa, lakini faini ya kukaa kwenye eneo la wazi ukalitumia unavyotaka wewe, yani tukiamua kufuata sheria, maana yake faini isipungue milioni 1. Nitawasomea kipengele cha 10 cha kwanza. Kipengele hichi kinazungumzia uzuiaji katika matumizi ya baraza, njia za watembea miguu na njia za kuendesha vyombo vya moto. Hapa kwenye watu wa traffic, ukipaki atakuzuia wrong parking. Kwa sheria yetu, ukitumia eneo ambalo watu wanatembea kwa miguu, sawa eh? Watu wanatembea kwa miguu au vyombo vya moto vinapita. Kwa hiyo umepaki labda kwenye barabara, umetafuta meza yako mwenyewe ya ubuyu ukaiweka kwenye eneo la wazi bila ruksa, maana yake mimi nikiamua na kushtaki kwenye kosa hili la kuzuia watu kutembea kwa miguu au kupita na vyombo vyao, na itakupata 300,000. Hatuchajishi hizo pesa kwa sababu watu wajua huo uchumi sisi tunaufahamu, japo kwa sheria imeandika hivyo. Lakini tungeamua sasa kuadhibiana, maana yake kwa sheria tungeweka hii, na ingekuwa nafikiri vyombo vingeoza hapo nje. Tunapozungumza vyombo vya moto tunasema kwenye core zone tunazungumzia kwamba si ruksa kuingia humu ndani, si barabarani. Maana wengine jana nilisikia wasema haturuhusi kupita barabarani. Barabara hizi kubwa hatujamkataza mtu asipite na chombo cha moto. Hilo yani tunalivua kwenye utekelezaji. Tufahamiane vizuri. Kwenye humu ningesema humu maana yake ingekuwa like kwenye utekelezaji wetu hilo tunalivua ili watu waweze kutumia barabara Hizi kubwa. Tumeelewana hapo eh? Mtu yote ambaye anakiuka masharti ya kanuni ndogo ambayo ndio hii hapa juu, ametenda kosa na akitiwa hatiani, kama ulikamatwa humu ndani, tozo ya chini ni 50,000. Kwa hiyo inategemea na makosa umefanya mara ngapi, inategemea na siku. Unaweza ukatajua 100,000, hata laki minimum ni shilingi 50,000 kuingia humu ndani. Na tutaona humu ndani vyombo vya moto vipo bado, si tunaviona humu. Na kwa sababu kama tunavyosema tunaangalia mazingira yetu pia yalivyo, kwamba kuna watu wanaishi humu. Kwa kuna vyombo sisi vya bodaboda na bajaji tumevipa license ya kuoperate humu ndani kwa ajili ya kushughulikia wagonjwa, kuna walemavu ambao wanahitaji huduma usiku na huduma za usiku, tumewapa special permit kushughulika na humu ndani. Lakini pia kuna watu wana bodaboda saa nyingine, lakini anabidi atoke humu ende kazini. Zote tunaziangalia. Lakini kuna mtu ana chombo chake cha kawaida cha moto, lakini ndo shughuli yake anakuja humu ndani. Lakini hizo ni kesi kwa kesi, hatutoi kauli ya jumla kwamba ni ruksa, kwa sababu watu watatumia fursa wanavyotaka wao. Tumeelewana hapo eh? Tukija kwenye kipengele cha mwisho ambacho kinahusu nyinyi mkifahamu, ni kipengele cha 27 na viko vingine. Mtu yote ambaye anakiuka masharti ya kanuni hizi ambapo hakuna adhabu mahsusi iliyowekwa. Yaani kama kuna sehemu sisi unajua makosa huwezi kuyaona yote. Lakini unaweza ukafanya kosa ambalo humu sisi hatujaliandika na adhabu yake humu haimo. Sheria inasema atalipa faini isiyopungua 500,000 za Kitanzania au kifungo kisichozidi miezi 3. Kwa hiyo adhabu pesa isiyopungua 500,000, lakini kifungo siwezi kukupeleka mahakamani ukafungwa zaidi ya miezi 3. Tukienda mahakamani utafungwa miezi 3 maximum. Na hapa kuna makosa mfano ya no entry. Watu wanapita no entry. Ni ukamata, maana yake ni kosa ambalo humu haikutajwa moja kwa moja. Sababu makosa ni mengi, hatuwezi kuyataja yote, lakini kosa hilo maana yake linakuja kwenye kosa la jumla ambalo adhabu imeweka constant 500,000 kwenye kosa lote ambalo humu halikuainishwa hilo kosa. Tumeelewana jamani? Lakini tukija kwenye rufaa, unawezekana hapa palifanywa maamuzi hukuridhika. Na ndio hii pointi muhimu sana muifahamu. Hukuridhika haitosaidia sana kusema tukajiorganize kule tupige kelele, haitosaidia kwa sababu mwisho watu watakuja kwa sheria imesemaje? Mlifuata sheria, mtakuja ambao mlisababisha fujo. Sasa ili fujo ikiwa kwa mujibu wa sheria utakuwa uko salama, lakini ukiambiwa ulifanya fujo kinyume na sheria, unaweza kuwa umefuata grupu halafu wengine wakaondoka ukamatwa wewe, na hii inatokezea sana, ukateseka, watu wote wakapotea. Kwa hiyo rufaa, umekamatwa ukaambiwa labda ulipe 300,000 au ulipe 100,000, ukaona hukutendewa haki, sawa eh? Jambo la mwanzo inasema kwamba mtu yoyote ambaye hatoridhika na maamuzi ya mamlaka, tumeelewana jamani eh? Chini ya kanuni hizi anaweza ndani ya siku 30 kutoka tarehe ya maamuzi kukata rufaa kwa maandishi kwa waziri kwa kueleza sababu na kueleza sababu ya rufaa yake. Waziri hapa ni waziri wa utalii na mambo kwa sasa. Hii mamlaka iko chini ya waziri wa utalii na mambo ya kale. Sawa? Lakini kabla hujafika waziri hapo, inapozungumza mamlaka, maana yake mamlaka ni mimi, sio hawa wengine watumishi wangu. Maana yake kwanza ilikuwa hukuridhika kwa hawa na wako wanakuja hapa watu, bwana tunaona tumeone wako tu. Nawaambia kwa hii kesi ilivyo hapa haikuwa sawa. Na waachie watu. Lakini tatizo kubwa sana huwa ni kauli zetu. Si binadamu. Ukija na kauli mzuri na mimi nitakusikiliza. Lakini ukianza na matusi unafanya hivi, na sisi ni binadamu vile vile. Utakuja hata kama ulikuwa nani, reaction inaweza ikawa nayo tofauti. Kwa hiyo moja, tujaribu sana. Na mimi huambia watu, ukishikwa hebu peleka chombo, kwa sababu ukija hapa mimi nipo. Kama ulionewa, mimi nitamuita mtu alokushika na utaratibu wangu ambao nafikiri ambao tumekutana hapa, namuweka alokushika na wewe ulioshikwa. Mazingira alikuwaje, kila mmoja eleze ukweli wake, na muhimu ni ukweli. Maana kuna watu wanakuja hapa wanadanganya. Anakuja mtu anadanganya. Sasa uongo hausaidii. Uongo hausaidii. Lakini ukija kwangu mimi ukaeleza ukweli na tukajua haki iko wapi, haki yako utaipata. Lakini ikiwa hukuridhika na yale nilosema mimi, sheria inasema uende kwa nani? Kwa mheshimiwa waziri, umwandikie kwa maandishi kama kuna A B C D, na ni vizuri ukaijua hii sheria. Inauzwa 5,000 hii kule press.
Ni 5,000 kwa mtu yote ukaenda utanunua press. Kwa bwana, kwa mujibu wa sheria yenu, maana yake usiende na mdomo mdomo tu hivi hata kusikia. Kwa mujibu wa sheria yenu unamwandikia hapa sikufanyiwa haki na kata rufaa, ili yeye aweze kutengua maamuzi ambayo nayafanya mimi. Hiyo ni haki yenu kisheria, wala kama ninavyosema sitokuchukia mimi kwa kudai haki yako. Hii ni kazi. Tukitoka kazini sote ni marafiki. Tuwe kazi ni kazi, tukimaliza kazi maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hilo pia nalo tulifahamu. Lakini jingine linasema bila kujali sheria nyingine yoyote, endapo mtu amekiuka masharti ya kanuni hizi, mamlaka itakuwa na uwezo wa kuzingatia taratibu zilizowekwa chini ya kanuni hizi kumaliza kosa lililotendwa. Kwa bila kujali sheria nyingine, sisi mamlaka kama umefanya kosa tunaweza tukalimaliza hilo kosa hapa sisi wenyewe. Kwa utaratibu gani? Endapo mtu atatenda kosa chini ya kanuni hizi, kwa kosa linaloweza kumalizwa, mkurugenzi mkuu atampa mtu huyo notisi kama ilivyoainishwa kwenye jedwali. Ndio maana mie nimempa madaraka hayo mwanasheria kwamba ukija atakwambia, atakujaza fomu kwamba nimefanya kosa fulani, ukubali. Ukikubali ndio utalipa. Ikiwa hukukubali, sio lazima ukubali, usikubali kulazimishwa kusaini hiyo fomu. Ni haki yako kusema mimi fomu sisaini, sikubali ile kosa. Tumeelewana eh? Ni haki yako hiyo. Kwa hiyo fomu ile itakuja, utalipa, utasema labda kesho na kitu kama hicho. Na malipo ya fomu hii inatakiwa ulipe si zaidi ya siku 7. Ukijaza ile karatasi una siku 7 za kulipa, zisizidi. Na sheria namba 4 inasema endapo mtu ambaye amepewa, yani umekubaliana kama mimi nitalipa, ukasaini, sawa, atashindwa kulipa kiwango cha faini kilichotajwa ndani ya muda uliotajwa, mamlaka itamchukulia hatua za kisheria dhidi ya mtu huyo. Kwa hiyo sasa tunaenda mahakamani, sawa. Kwa hiyo mwisho wa hili ni sisi kukupeleka mahakamani au wewe ukate rufaa. Tumeelewana vizuri eh? Yaani mimi hii sitaki. Maana yake hukulipa, sisi tunakufungulia kesi mahakamani, ambao mahakamani sasa haitokuja hii sasa. Zitakuja kwenye sheria zile, umekiuka hili, aidha kifungo sasa au sasa mahakama ndio inaweza kukufunga, sisi hatukufungi. Tutaiomba mahakama tu sasa kwa kosa hili sheria yetu inasema miezi 3, naomba mahakama labda ifanye hivyo. Na mahakama itakavyoona mwenyewe inafaa ndio itakavyoamua. Lakini itakuwa hatuwezi kwenda kinyume sana maamuzi ya mahakama. Mahakama ikiamua huyu hajafanya kosa ni mahakama. Sisi kazi yetu ni kama mashahidi zaidi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hichi ni kipengele cha sheria ambacho nilipenda mkifahamu. Tukiendelea kwenye, ilikuwa jambo la 7, niueleze namna ya kuwasilisha malalamiko yenu. Nafikiri nishaeleza. Ukikosewa na watendaji wangu, hawa si malaika, ni binadamu, wanafanya makosa kama watu wengine. Njoo kwangu mimi, lakini nazungumza tena jamani, kauli nzuri ndio kitu muhimu. Mimi ukaja pale ukanitisha, sijui una jamaa yako, mimi jamaa yangu sijui yuko wapi. Yaani hapo nitakwambia fungua mlango, nenda kwa jamaa yako aje akusaidie. Ukija ni wewe na mimi, sina jamaa yako, ni wewe na mimi. Basi nikiamua kuna nini, maana yake ni mimi na wewe. Lakini si kwa sababu ukavunja sheria kwa kutegemea una jamaa atakulinda. Ile tabia jamani, kwanza tuiwache. Lakini jingine ni tulikuwa na kikao na wale brass kwa namna gani, kama tulivyosema kwamba lazima tuweze kuweka idadi maalum ya vyombo vinavyopaki moja kwa moja Mji Mkongwe. Hili ni jambo hili halina mjadala kwa sababu ya mazingira nilokupeni kwamba lazima tuulinde mji. Na utaratibu ni upi? Tukawaambia watu kwanza brass tuzungumza, wakasema lazima mtu awe registered brass. La pili aje hapa tutoe mafunzo ya kufahamu Mji Mkongwe maana yake nini, namna ya kuendesha vyombo Mji Mkongwe, mambo ya kupiga mahoni. Wako wengine nafikiri mara kadhaa nishasimama na gari nikashuka nikamwambia usipige honi. Uko mbele mbele kuna watalii na wewe unaendesha gari, mtu anakupiga mahoni ataka apite yeye kwa kasi yake. Sasa hizi tabia huko hatuzitaki. Hizi tabia hatuzitaki, zinaudhi. Kwa hiyo wenzenu kama 20 walikuja hapa, kilo 22, tumeshawapa mafunzo na makubaliano yetu, tukimaliza kutoa mafunzo maana yake tumewapa certificate tayari.
Tutawapa ID maalum kwa ajili wao kuwakaa kwenye vijiwe tulivyoviidhinisha kwenye maeneo Mji Mkongwe au maeneo ya wazi ambayo tumeidhinisha, haya kakaeni hapa. Ukikaa hapo hutobugudhiwa na mtu. Na tunachosema kwamba nyinyi mna ile kawaida kufikiri lazima iwe hapa. Watu wakizoea baada ya muda kwamba nikitaka bodaboda lazima niende pale fulani, watu watakuja tu. Lakini pia nimewaambia wenzenu hapa, dunia imebadilika. Tafuteni business card, hata iwe ya karatasi nyembamba. Mtu ukimshusha mpe business card yako. Kama bwana, ukinihitaji mimi chombo changu, kama umemwendesha vizuri, na hakika huyo mtu atakutafuta. Katika 10 japo wawili. Japo wawili. Leo utaitwa Jang'ombe, utaitwa, lakini lazima tubadilike. Tusifikirie kwamba lazima abiria nikae hapa anione. Dunia imebadilika sasa hivi. Tumeelewana jamani?
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Al Muhammad Shehe, naishi Mtopepo. Kijiwe changu ninapokaa nikatafutia riziki yangu ni kwa Biziredi. E bwana, malalamiko yangu kikweli kwenye kikao nimehudhuria na nimeyasikia ya mheshimiwa, nimeyasikia mheshimiwa yale yote ambayo wazungumza. Siku ikiwahi mwanzo kikao, lakini nimekiwahi katikati, lakini yote yote vile vile pia nimeyasikia yale ambayo aliwazungumza mheshimiwa. Kiukweli bwana, changamoto ambayo kwa tunayo sisi waendesha wa bodaboda, kama serikali inavyosema haiwezi kuajiri watu wote. Sasa hatujakataa, lakini vile vile sitoshe sisi tunapojiajiri tukatafuta sehemu ambazo zile riziki zetu, nashangaa zile riziki zetu tunapotafuta hatutafuti sehemu ya salama na amani. Tumekaa kama wakimbizi katika mtu katika nchi yake mwenyewe, ambaye mtu anatakiwa awe huru katika nchi yake, lakini istilisi tunakuta vipi? Hayuko huru katika nchi yake, anakuwa hana amani katika sehemu jambo la kutafuta riziki. Kama mimi kwa mfano, natoka zangu juzi na kwenda kuteremsha mzigo, jamaa wamenirukia hawa, wamenikamata. Nauliza kosa langu nini? Nimeambiwa umepita sehemu ambayo ilikuwa haistahiki kupita. Na je, walikuwa niulize kwanza huku nakwenda kufanya nini? Kwa sababu nimepita sehemu ya msikiti, sehemu ya msikiti. Walikuwa niulize kwanza, ni hoja, nipe maelezo yao. Kijana, huku ndo kufanya nini? Lakini nashangaa wamenikamata na kunirukia moja kwa moja, taka lolote, wamesema wewe umepita sehemu ambayo sistahiki kupita, na moja kwa moja nikawafuata mimi nikaja zangu hapa. Lakini cha kusikitisha, ninavyojua mimi utaratibu wa mwananchi anapoingia katika ofisi yoyote ile, inatakiwa na yule mfanyakazi, mtendaji mfanyakazi amsikilize yale malalamiko yake, sio amnye jeuri. Hichi kitu kiukweli kimeniumiza kweli. Na kuja juzi hapa kuja kusikiliza utaratibu namna ya kulipa, wallahi hapa ninapokuambia nimenywa maneno mabovu kiasi ameweza kuumiza nafsi yangu na moyo wangu.
Unamwambia nini sasa mkurugenzi?
Mimi naambia mkurugenzi kama hili alijaribu sana kulifuatilia kwa wafanyakazi wake kuanzia sekta ya chini na wa juu kabisa. Vile vile pia alichizame, aliangalia kwa makini wafanyakazi wake. Kuna baadhi ya wafanyakazi na wastiri majina na wahifadhi ni wajeuri, ni wajeuri kikweli kweli. Sasa kwa sababu unakuja hapa wanakunyia maneno mabovu na sivyo unavyotakiwa, kwa sababu mfanyakazi inatakiwa wewe mfanyakazi sawa sawa kama daktari anavyomuuguza mgonjwa, umwambie maneno ya busara na umwambie maneno ya upole kabisa, sio mnyie mbovu. Yule ambaye ni mnyia mbovu inakuwaje akitoka pale? Kama mimi natoka zangu hapa, pesa nimeenda kukopa, pikipiki korahani, nimekuja kutoa chombo, inakuwaje sasa? Na ukicheza mimi nina familia, familia yangu itashughulikiwa na nani? Na kazi yangu mimi pikipiki yangu, naomba naenda kutafutia riziki yangu. Familia yangu sasa ataichizama nani? Nani atakayelisha familia yangu? Kwa hiyo jamani, ninamuomba mkurugenzi na vile vile pia na Mheshimiwa Rais pia alichizame hili, alichizame zaidi. Hayo ndio malalamiko yangu.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.